Majina naitwa Abdirashid Mwaura. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Mimi nagombea kiti cha mbunge Lamu West Constituency. Mungu akituweka hai na uzima, nitakuwa kwenye debe. Nilikuwa nataka kuangazia mawili matatu ambapo sisi wananchi wa Lamu West tujaribu kujadiliana, pia tujaribu kurekebishiana, ndio tuone kama tunaweza songa mbele pamoja. La kwanza ni kuhusu ardhi ya Lamu. Ardhi ya Lamu mnajua vile imetuletea shida, kwa sababu sisi watu wa Lamu tumekuwa kila mtu akigojea implementation ya plan ama creation ya plan yenye itakuwa imehifadhi kila mtu, na ndio sisi wote tuweze kusonga mbele. Mimi nikiwa mbunge wenu nitahakikisha kwamba kila mtu amepata sehemu yake, ataweza kumiliki sehemu yake na ataweza kufanya maendeleo ambapo anajua hapo anafanya maendeleo, ako na hati miliki na anaweza akasonga mbele. La pili, kazi kwa vijana imekuwa jambo la kuhuzunisha kwamba sehemu nyingi ukitembea utapata sehemu nyingi vijana hawana kazi. Mimi kama mbunge wenu nitagonga kila mlango ndani na nje ya port kuhakikisha vijana wetu wamepata kazi, wameajiriwa permanent and pensionable, kwa sababu hii issue ya kazi imekuwa shida katika maboma zetu, na wale hawataweza kupata permanent and pensionable, nitahakikisha wamepata wages kwa muda na baadaye wataweza kujisimamia kimaisha. Hata mwingine anaweza akaachana na hiyo wage work akaweza kutumia ile mshahara amepata kidogo kusimamisha biashara yake. Pia akina mama wetu wamekosa nafasi kwa sababu ya kukosa kupewa subcontracts ndani ya port, ambapo ni sheria AGPO implementation, ambapo AGPO ni access to government procurement through hiyo women pamoja na youth. Saa hizi ninaona wanawake wengi wamekosa nafasi hiyo ndani ya port. Mimi nikiwa mbunge wenu nitahakikisha kwamba akina mama wameweza kupeleka chai port, wameweza kupeleka gazeti port, wameweza kupanda maua barabara zetu za kupeleka za kwenda port na kutoka port, wataweza kufanya usafi ndani ya port. Zile kazi dogo dogo zitapewa akina mama, na wazee wetu wataweza kupata pia subcontract. Manake sheria inasema every foreign contractor akipata kazi 40%, asilimia 40 anafaa kurudishia kwa locals. Kwetu sisi hatujaiona hapa Lamu. Kwa hivyo mimi nitakuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba haya mambo yamekuwa na haya mambo yamefanyika. Kuhusu CSR, tutahakikisha all the main contractors wenye wamepewa kazi hapa wamepeana CSR, aidha watujengee darasa la shule, watujengee fence ya shule, watujengee fence ya police station, watujengee police post, ama watufanyie jambo ambalo linatufaidi sisi kama wananchi wote kwa jumla, Lamu West ama Lamu East. Kwa hivyo sisi tutashirikiana na mimi nitakuwa kipaumbele kuongea na every contractor, every subcontractor, tuone namna tutakavyopata CSR kwa njia ya haki na ya usawa. Bursaries. Bursaries mnajua zimekuwa issue kubwa sana. Tunaona 30 million imetolewa, inapewa bursary, but you cannot account for it. Huwezi sema ni mtoto fulani, ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa fulani alipata. Sisi tutafanya bursary allocation sawa sawa, peupe, kwa kila mtu ajue mtoto fulani ndiye amepata bursary, mtoto wa fulani hakupata bursary, manake hafai kupewa bursary kwa sababu wazazi wake wamejiweza kimaisha, na mtoto fulani ni yatima, lazima apate bursary. Kwa hivyo bursary itapeanwa kwa haki, kwa uongozi wangu mimi nikiwa mbunge wenu, mkinipa hiyo nafasi, na nitahakikisha kwamba hakuna hata shilingi moja inapotea nje kwa sababu ya matumizi mabaya ama kwa sababu ya uongozi mbaya ikifika ni upande wa bursary. Mashule zetu nyingi mnajua zimejengwa na udongo ambapo ni vibaya sana. Watoto wetu wanasomea madarasa, ingine inababuka, mchanga inaingia kwa vitabu. Watoto wetu hawana raha. Ukiangalia kama shule kama Manyatta Primary, Ugu Primary, Safirisi Primary, ukiangalia shule kama Rahama Primary, shule nyingi.
Zimejengwa na matope, ambapo ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo sisi tutashirikiana kutafuta wafadhili pamoja na kutumia ile rasilimali tumepewa na serikali ya CDF kuhakikisha watoto wetu wanasomea mahali pazuri na mahali palipo na heshima. Mkinifikisha kwa bunge, nitahakikisha hili jambo limefika na hili jambo limetimia. Mimi nashukuru sana kwa sababu naona stima imewekwa katika sehemu zetu, katika vitongoji mbalimbali, lakini kuna sehemu zingine zimeachwa, ambapo hizo zimeachwa, sijui zimeachwa kwa sababu gani. Kwa mfano, ukiangalia kama sehemu ya Deu, ambapo ndio stima yote ya Lamu inatoka, ndio kuna the main substation pale KETRACO wamejenga main substation. Hiyo sehemu yote kutoka Deu kwenda mpaka chini huko hakuna stima. Hiyo transformer inafaa kuwa utilized, fully utilized, lakini transformer ya hapo substation inatumika tu kwa sehemu kidogo, pamoja na sehemu zingine. Example kama Mwembe wa Kuinama, kunahitajika kuwe na stima, na sehemu zingine ambapo hatuwezi maliza kuzitaja hapa. Na pia ukiangalia pia kule chini pande ya Boreimani, kijiji cha Boreimani, tunashukuru kwa sababu tunaona effort zinafanyika na rural electrification, lakini tutahakikisha kwamba kila mwananchi ambao aliyo karibu na transformer ataweza kupata stima, na mahali kunahitaji transformer, mimi nikiwa mbunge wenu nitagonga kila mlango kuhakikisha tumepata transformer na kuhakikisha moto umeingia katika kila nyumba, ndio kila mtu aweze kujienjoy na kufurahia kwamba ana stima kwa nyumba yake. Mambo ya maji, maji ni shida kubwa sana. Ukiangalia Mokowe kuna shida ya maji. Ukiangalia Katakakairo maji inasumbua. Ukiangalia pande ya Diduaridi kule pande ya Nagere maji iko shida. Lamu West constituency kuna shida ya maji. Sisi tutashirikiana na vitengo vya maji pamoja na ile senti tutakuwa nayo kidogo, tutajaribu kuomba pesa hapa na pale kuhakikisha tumepata mabwawa ya maji nzuri, tunapata namna ya kufikia maji kwa mwananchi, na tutasaidiana na county government pia kuhakikisha kwamba mwananchi amepata maji na mwananchi ameweza kupata maji masafi ya kunywa. Na pia hawa wanyama ambao saa hii mumeona wanyama wa pori wanatoka kwa misitu wanakuja kutuvamia kwa maboma zetu, tutahakikisha pia wao wamepata maji, ndio tupate usalama wa binadamu na pia wanyama waweze kuishi katika misitu yao. Mimi nashukuru sana. Chenye naomba ni mnisupport, munipe kiti cha mbunge. Hii kazi ninafanya, nataka munipatie nafasi. Muone hii kazi nasema, nataka mnipatie nafasi, muone vile itakavyofanyika. Itafanyika kwa njia ya usawa, na sisi tutahusisha kila mmoja. Kwa hivyo hii serikali si serikali tutatengeneza tuseme ni kitengo cha uongozi wa mtu fulani. Itakuwa ni sisi sote tunaweza kuhusishwa, tunaweza kusikizwa na tunaweza kuwa represented tukitumia hii nafasi ya ubunge. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.